Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, maya pamoja na wewe, katika safari tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni katika safari yangu tatembea na pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari tatembea na niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari tatembea wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari tatembea na pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari tatembea na wewe.
Glory to Jesus. So wale wote ambao tuko pamoja na wale mnasikiza kutoka mbali na mnatazama kutoka mbali, naamini kuna kitu ambacho Bwana anakusudia kunena nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Na kile ambacho ninanena na wewe leo kiwe ni kitu ambacho kitakupatia neema ya kumjua Mungu vizuri. Maana huwa anahudumia watu wengi sana in one week, na Mungu ndiposa analeta zile shuhuda ambazo analeta. Na naamini ya kwamba kile ambacho Mungu anakusudia kunena kitakuwa ni jambo la maana sana. Ambia mwenzako nitafanikiwa leo. Chukua Biblia yako mahali pa kuandika kile ambacho nitafundisha leo, ili Bwana pia akaweze kukusaidia. Maana kama kuna watu ambao siku hizi wamekuwa ni watu wa kuwa interrupted na mambo mengi ni Wakristo. They don't take their things very seriously. That is why we are falling and failing at the same time. Let there be people that can take the word of God very seriously. From wherever you are watching, take the word of God very seriously. Maana kuna kitu Mungu anafanya hata kama mambo yanakaa namna gani. Kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kukitenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kitu ambacho Bwana anakusudia kukitenda. Na leo naendelea kunena kuhusu kuelewa mambo ya vita. Kuelewa mambo ya vita na kujua kuwa na hekima katika vita. Nchi hii inahitaji hekima kubwa saa hii. Kenya ikikosa sauti ya ukweli saa hii, mjue tumezama. Nikiomba nimeona Kenya ikiwa inaimba juu ya swamp. Sijui swamp inaitwaje kwa Kiswahili. Naona tu Kenya, the more maneno yanaachiliwa, the more yo Kenya inazidi kuwa katika a swampy place. Maneno inafanya Kenya inakuwa imekanyanga on a swamp. So lazima kuwe na watu ambao wanaelewa kile nafanya. Either ni wawili ama ni watatu, ama ni 10 ama ni mamilioni. Wajue, maana tumeishi katika siku ambazo watu wangetaka kudanganywa. Wakidanganywa wanapiga piga makofi. Wakidanganywa wanasema ya kwamba hey. Lakini kunahitajika watu ambao watajua Mungu hana hii mchezo watu wako nayo. Kanisa liamke lijue tuko wapi. Kanisa liamke lijue saa hii tuko wapi. Maana tukikosa kuelewa mahali tupo tumepotea. Maana kanisa imefika mahali imekuwa soko. Kila mtu anaongea kile ambacho anafikiria. Akiota anafikiria. Vita zile mnaona sio za kawaida, ni kiroho. Mimi naongea kama nabii na najua Mungu amenipaka mafuta. Mimi Mungu amenipaka mafuta ili niweze kunena yale Mungu anakusudia, ili watu wakajue tuko wapi. Na leo naongea kuhusu vita, maana mimi ni mtu wa vita throughout. Usiku na mchana ni vita, vita vya kiroho. Ndiposa mnaona shuhuda zinakuja hapa na pale. It is not easy. So popote uliposikiza hii injili, pale mwisho nitaweza kunena mambo mengine mawili matatu. Na kuna vitu ambavyo nilinena nasi wiki hii kuhusu mambo ya kupigana vita. Na vita huanza katika ulimwengu wa kiroho. Na Mungu huongea kabla ya vita iingie. Mungu hunena kabla ya vita iingie. Hakuna vita hukuja bila Mungu kusignal watu hata mmoja hivi. Hiyo unasikia nikiongea, siongei sababu ningetaka nipigiwe makofi. Ni Mungu anaongea, anawaambia kuna kujwa hivi, kuna kujwa vile. Lakini Mungu hutumia wale watu anataka kutumia. Kama kuna kitu kinahitajika ni maunabii za ukweli, sio psych ya kuambia watu ya kwamba kwenu kuko na ng'ombe tatu. Ng'ombe tatu na moja ni ya black na white. Haisaidii. Saa hii ni ya kwamba tunaenda wapi, tutachukua silaha gani, tupigane hii vita tushinde. Hiyo ndio itatusaidia tuweze kuona kile Mungu ataweza kutusaidia, tukaweze kuona kile Bwana atafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana ile mambo tutaona hapa mbele ni mengi. I assure you ahead of time. Yale mambo tutayaona hapa mbele ni mengi. I assure you ahead of time. Kindly, I assure you ahead of time. Ili mkaweze kujua, ili vita mkapigane. Mkapigane vita na mkashinde. Laiti wangu watu wangekuwa wanajua jinsi ya kusikiza na kutenda. I wish you understand what I'm saying. Ili mjue shetani ameingia mahali. When the abomination that causes desolation itaingia mahali patakatifu, ndio maandiko yanasema. Itaingia mahali patakatifu.
Kwisha maneno. Maana vita huanza katika ulimwengu wa kiroho. If you remember that last week, nikasema muangalie mambo ya watoto wenu sana. Maana niliona tu waganga wakihama wakisema tunataka kafara na tutaki za watu wakubwa kwanza, tunataka za watoto. Lakini watu hawapendi kusikia ukweli. Moyo wangu uko na uzito sababu kuna kitu naona kinakuja pale mbele. Kama Mungu aishivyo, mtajua mimi Mungu aliniita. Mtajua mimi Mungu aliniita na sauti. Mtajua mimi Mungu aliniita na sauti. Na kuna watu Mungu atauliza maswali na watakosa la kujibu. Maana dini imechukua mahali pa Mungu, ya kwamba mtu wa ukweli hawezi onekana, maana dini ndio inatawala katika hili taifa. May God arise and the enemies be scattered. May God arise and the enemies be scattered. Kuna vitu ambavyo tunafaa kuelewa, nayo ni hekima katika mambo ya vita. Kuwa na insight ya mambo. Usipigane vita ambayo hauelewi. Ukipigana vita ambayo hauelewi, hautatoboa, hauwezi kutoboa. Maana vita inahitaji mtu ambaye anajua kile ambacho anapigana nacho. Usisikie sauti kule nje kwako alafu natoka huko na visu. Unaweza kuta hata si mtu unaenda kupigana na yeye, ni simba ama ni duba. Unahitaji ujue hapa sasa kunahitajika neema fulani, sio mchezo. I tell you in advance. Hata Yesu akawaambia, mimi nitawaambia in advance that mtapata shida nyingi sana, but I have overcome the world. Lie. God can never lie. Na hapa saa hii nataka kuweka watu neema ya upembe wa vita, mpigane na mshinde kila vita za kwenu, ili Mungu akaweze kuwaonesha neema kubwa hata ya miaka ijayo. Danieli aliweza kushinda sababu kuna kitu ambacho alikuwa nacho. Mungu akatuma malaika wa hekima na busara. Kuna malaika Mungu hutuma ili apatie watu hekima sababu ya vita. Kuna malaika hutumwa wa kuleta insight ya vita kabla ifike. Na hiyo ndio nakuta ya kwamba kunahitajika kuwa na watu watakaoelewa hiyo siri. Danieli chapter number 9 verse number 21. Maandiko yanasema ya kwamba while I was still praying, Gabriel, the man I had seen in the earlier vision, came to me in swift flight about the time of the evening sacrifice. Kuna katika ulimwengu wa kiroho kuna wakati na nyakati. Kuna wakati wa sadaka fulani. Kuna wakati wa sadaka za asubuhi na sadaka za jioni na sadaka za mchana. Ni milango huwa inafunguliwa ya kupokea ile sadaka. Unakuta ya kwamba Mungu amefungua na ametuma malaika wa kwenda akiangalia nini kinafanyika, nini kinafanyika. Niliwaambia kwamba nimeona huu mwaka ukiwa na watoto wawili katika the belly. I think you can understand what I was saying. Na nikasema muombee mtu fulani katika ulimi wake asije akatumika vile. Naona maneno yameanza kuwekwa, ni kuwekwa, yaliwekwa ndani ya ulimi wake. Nikaona ya kwamba yanawekwa, yanawekwa na ikafungwa na ikangojea wakati wa manifestation. Lakini maana watu hawajakuwa deep in matters of the spirit, they can defend anything instead of correcting that thing. Spiritually we need to correct, because I said nimeona maneno tu ikiwekwa, ikiwekwa, ikiwekwa na ikazibwa, ingojea wakati wa manifestation. Na kama haitatolewa, I tell you the truth, kuna kitu kitaonekana katika dunia mzima, katika nchi. So lazima kuwe na watu wa kuelewa tunaondoka wapi na tunaenda wapi. Danieli mwenyewe akasema, nikaona malaika Gabrieli amekuja swiftly, chop, na akafanya nini? Akasema yule Gabrieli niliyemwona katika maono ya kwanza, nikamwona amekuja kwa haraka sana. Alikuja kufanya nini? He came to me swiftly about the time of the evening sacrifices. Kuna wakati ambapo kuna malaika hutumwa wakati wa wakati fulani. So anakuja akiwa amekuja kufanya kitu fulani. So he came at the time of the evening sacrifice.
Na alipokuja, he instructed me and spoke with me saying, "O Daniel, I have come now to give you insight and understanding." I have come to give you insight and understanding. Nimekuja kukupatia hali ya kuelewa na kuingia ndani ya kujua mambo. Maana kuna vita hauwezi kufanya bila kuwa na a grace. Inakuwa ni roho imewekwa ndani yako ya insight na understanding. Ni roho imewekwa ndani yako ya insight na understanding, ili mkapigane vita na Mungu akaweze kuonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ni watu wangapi ambao wako na hekima ya kutosha ya kujua kile ambacho Mungu anataka? In the book of Hosea chapter number 4 verse number 6. Hosea 4:6 inasema, "My people perish for lack of knowledge." Na usikie, knowledge ni kitu cha maana sana. Knowledge ni kitu ambacho sio cha mchezo. Wakati kuna knowledge ya mambo, Mungu anafanya kitu ambacho kiko na uwezo wa kuwa na kesho. Na maandiko yanasema ya kwamba my people are destroyed or my people perish because of lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I will also reject you as my priest. Since you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. Ukikosa kuwa na insight ya Mungu vizuri na kujua kile ambacho anataka ukaelewe, then anakureject na anareject watoto, maana wazazi hufundisha watoto jinsi ya kuishi. Kwa hivyo wakati mzazi amekuwa rejected, mtoto hana kitu cha kurithi kutoka kwake. So mzazi akiwa rejected na Mungu, kuna shida. Lamentation chapter number 5 verse number 7 ya kwamba baba zetu walikosana na Mungu ama walifanya kitu kibaya mbele za Mungu. Sisi ndio tunavuna machozi sababu ya zile dhambi ambazo walifanya. So wakati mzazi amekuwa rejected na Mungu, watoto pia wanaingia katika shida na maumivu na maumizo. Watoto wanaingia katika shida na maumizo. Ombi langu ni kwamba upate kuelewa mambo ya insight ya Mungu. Na tukiangalia vile ambavyo alipata ile hekima, kuna kitu ambacho kilifanyika. Daniel chapter number 5 verse number 13. So Daniel was brought before the king, who asked him, "Are you Daniel, one of the exiles my father the king brought you from Judah?" Wewe ni mmoja wa wale maabusu waliletwa kutoka kule Yuda na baba yangu. Naye maandiko yanasema ya kwamba I have heard that the spirit of the gods is in you and that you have insight, intelligence and extraordinary wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Extraordinary wisdom. So kuna kitu ambacho Mungu hufanya. Kuna kitu ambacho Mungu huwa anafanya. Wakati amekupatia ile neema, unakuwa ni mtu ambaye si wa kawaida. Unakuwa ni mtu ambaye uko na extraordinary wisdom. Wisdom ambayo watu hawezi elewa vile una operate. So kuna watu waelewe ya kwamba vita vya kiroho havipiganangwi na watu ambao kazi yao ni kukula. Eli alikula akawa mtu mkubwa sana to an extent hakuwa anaona kile ambacho kinakuja, akapoteza vijana wake wawili na msichana wake, na yeye mwenyewe akafa. He was a preacher man. Alikuwa mtu wa madhabahuni. Na ujue katika madhabahu kuna nyama, katika madhabahu kuna divai, katika madhabahu kuna mikate. You either choose time to fast or you choose time to feast. Mtu yeyote ambaye ni a royal priest, ako katika royal priesthood, kuna vitu Mungu huleta neema ambayo sio ya kawaida. Mungu anakuja anakufanikisha. Uchoose kama zile fanaka ni za kufanya wewe unone ama wewe uwe mtu wa kutafuta Mungu zaidi. Ukishanona, macho yako ya kiroho yataanza kuzimika. Ukishanona utakuta ya kwamba hauwezi ona mbali. Eli alinona na akawa hawezi kusikia Mungu tena mpaka Samueli anazungumziwa.
Eli akiwa pale. Na anapozungumziwa Eli hakuna kitu anaelewa. Na wakati wa kwenda watu kwa vita, Eli alibaki akatoka ndani ya hekalu, akakaa kwa barabara, awe anangojea news. Wakati watu wamekosa kuwa na neema ya Mungu, huwa ya kwamba maono hayapo tena. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huo hakukuwa na neno, lilikuwa limeadimika na maono hayakuwa mengi. Maono hayakuwa mengi, watu hawakuwa wanapatiwa maono. Familia ambayo haina watu wanapata maono ni familia ambayo watakuwa wanangojea news pale kwa barabara, wanangojea. Kama taifa halina watu ambao wako na maono mengi na neno limeadimika, utakuta ya kwamba they will be waiting for news. Mungu hatakuwa anazungumza ahead of time. Hapo ndipo shida inaingia. Badala ya watu kungojea wakijua Mungu alisema hii, wanangojea, wanaambiwa ya kwamba watoto wao wamekufa. Ndivyo Eli aliambiwa, your sons wamekufa. Hiyo siku ukawa ya kwamba shida ni kubwa, upande huu vijana wawili wamekufa siku moja hivi, alafu baadaye mwingine mama anaenda kujifungua, the daughter in law akajifungua akafa, akaacha mtoto ambaye anaitwa Ikabod, ya kwamba utukufu umetoweka. Upande huu mwingine Eli na yeye na ile uzito wake anaanguka, anavunjika shingo. Kwa nini? Maana neno limekosekana, limeadimika na maono sio mengi. Mungu azungumzi sana. Wakati Mungu inaonekana amenyamaza, kunafaa kuwa na neno upande huu mwingine, isije ya kwamba visions hazipo, unabii haupo, na upande huu mwingine hakuna nini? Hakuna neno. Maana neno ni mkate wa uzima. Bila mkate ama bila chakula watu hawawezi kuishi. Hata Mungu akifunga mbingu ya kuongea, inafaa kuwa ya kwamba watu wana survive na nini? Na neno. Ndiposa unakuta ya kwamba hata wakati walikuwa ndani ya utumwa wana wa Israeli, they were provided with food, hata kama haikuwa nyingi. Wakati watu wako ndani ya utumwa, neno huwa la kwamba halina uwezo wa kufanya mambo makubwa. So there should be somebody to understand how God works, how God operates, how God makes things to work. And my prayer today is that your family shall experience the grace ya neno la Bwana. Neno la Bwana likiwa mahali, watu wako na uwezo wa kuelewa kule ambako wanaelekea. Ili taifa letu la Kenya linahitaji neno, linahitaji neno la unabii wa ukweli, sio watu wa kusaiki wale wengine, watu ambao watakuwa ya kwamba they are speaking about God and God alone. It is the time for the grace of God. Bwana Yesu apewe sifa. So maandiko yanasema ya kwamba I have heard that the spirit of the gods is in you and that you have insight, intelligence and extraordinary wisdom. Now the wise men and the enchanters were brought before me to read this inscription and interpret it for me, but they could not give interpretation. Kwa hivyo Daniel peke yake ndiye aliweza kutafsiri kile Mungu anasema. Wakati kuliandikwa mene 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 tekel parsi, hakuna mtu angeweza. Hakuna mtu angeweza. Maana kuna mambo mengi ambayo yamefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Na wale watu wanacheza na mambo ya kiroho, I pity you. Maana miaka ijayo wale watu watakuwa deep kwa mambo ya kiroho ndio watasurvive. I tell you the truth. In 2020 I said, sioni siku ambazo tulikuwa nazo kitambo zikirudi. Hakuna. Zile siku ya kwamba you can trust any neighbor. Zile siku ambazo mtu anaamka asubuhi anaenda kuomba chumvi. Zile siku ambayo unazaona kana kwamba kila mtu ni mzuri kama wewe, hizo zilikwisha. Tunangojea kurudi kwa Yesu. Saa hii mpaka waganga na wachawi wamejaa kwa makanisa. Unakuta huyu anaangusha mwingine akuwe treasurer, huyu anaangusha mwingine akuwe chairman. Kanisa imebaki ikiwa soko kwa watu wengi sana, maana the fear of God imeondoka. Tunaingia katika siku za mwisho ambapo tutaona mambo, watu wataturn against other people, watu watakuwa watu ambao hawana uwezo wa kupenda wale wengine, watapenda pesa, watajipenda, watachukia wazazi, watafanya vituko. Hizo ndizo siku ambazo zinaanza kukaribia saa hii. Kwa hivyo lazima tuinuke tukijua huu sio wakati wa kumeza kila mtu. Ujue ya kwamba zile siku mlikuwa mnasema ya kwamba kanisa Ni mahali ambapo watu wanaweza ona kana kwamba hakuwezi kuwa na shida. Ujue ya kwamba saa hii hizo siku zimekwisha. Ndiposa tukiombea watu hapa lazima nasema ya kwamba na mchunge kibeti. Maana huyo unasikia akiongea na ndimi anaweza kuwa anaona ya kwamba kuna pesa anaenda nazo, akiongea na ndimi zitaishia kule kwa barabara akitoroka. So lazima ujue kile kinafaa. Lazima ukae ukiwa uko tayari. Lazima ujue ya kwamba insight ya kazi ya Mungu. Maana watu wengi hawana msimamo wala hawana mwelekeo. Wako mahali pale tu ili wajue wao watafaidika na nini, sio wajue pia watoto wao na ufalme utafaidika na nini. So lazima kuwe na watu wa vita, na vita vitu sio vya damu na mwili, ni vita vya kiroho. Lazima uanze kujipanga na mapema, kama vile ambavyo sisimizi anajipanga na mapema kabla ya wakati wa mvua kuingia. Lazima uweke moyo wako ukiwa sambamba. Lazima ujue kuna vitu unaona zinafanyika katika nchi na pia globally. Na nikawaambia nimeona kadi zikisukumwa zikiwa zimewekwa chini, zinasukumwa ziingie katika mataifa. It is the highest time watu wainuke. Wakati wa mchezo umeisha kanisa. Wakati wa mchezo umekwisha. Mtaona watu ambao mlifikiria ni watu wa kawaida. Mtaona watu ambao sio wa kawaida. Kuna watoto pia watazaliwa ambao sio wa kawaida, ni watoto ambao nusu ni roho na nusu ni wanadamu. Maana kuna vitu vinakuja kufanywa na ufalme wa giza. But I am here to tell you, the just shall live by faith. Wale wanamtumainia Mungu watakuwa kama mlima wa Zayuni, hawatatigizika, watasimama imara. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Life is very spiritual. Maisha ni roho. Pigana kiroho. Elewa mambo ya kiroho. Ujue ya kwamba maisha sio vile ambavyo watu wengi wanachukulia. Maisha yamekuwa so spiritual. So very spiritual. Nothing is just happening. Anything that you see will be happening with a sign from the Spirit. With a sign from the Spirit. So lazima kuwe na mtu ambaye atapigana vita na kuelewa kile ambacho Bwana anasema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Blessed be the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Life is very spiritual. Maisha ni roho. Only us tunachukua ikiwa kawaida. Sisi ndio tunachukua ikiwa kitu ambacho sio cha kawaida. I mean, ikiwa kitu ya kawaida. Lakini siku ya leo I know kuna watu wataenda kushinda vita. John 3:6, verse number 6. John 3 verse number 6. John 3 verse number 6. Maandiko yanasema ya kwamba Jesus answered, truly, truly, I tell you, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Why did he say that? Flesh is born of flesh, but spirit is born of spirit. Mambo ya kiroho ni ya kiroho. Mambo ya roho ni ya roho. Mambo ya roho ni ya roho. So lazima kuwe na mtu atakayeelewa kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana lipewe sifa. What is born of the Spirit is spirit. What is born of spirit is spirit. Mjue kutoka saa hii kutakuwa na mambo mengi sana. Watu wajue ya kwamba haitakuwa vile ambavyo tumekuwa. Kile utapata katika ulimwengu wa kiroho lazima ukandumishe. Ukikosa kukidumisha kupitia roho, ujue ya kwamba utakuwa na shida kubwa sana. Ujue ya kwamba hutatoboa hizi anga zinakuja. Ile majini itaanza kuonekana ni ile ya kuona na macho namna hii. Unless mtu aweze kuelewa kile ambacho Mungu angetaka tukaweze kuelewa. Kama watumishi wa Mungu, kama watu wa Mungu, tujue ya kwamba it is no longer the same again. Lakini Mungu ataweza kutupigania. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninakuomba leo unisaidie nikashinde vita, nikatawale katika jina la Yesu Kristo. Sema kule ambako nimeanguka, naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana uniwezeshe, naomba ukanipiganie. Sema leo ninanena na roho yangu, pigana vita, shinda kila vita katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. So wale ambao unatazama kuwa mbali, kama ni kule kwenu, ujue ya kwamba lazima ujiulize ni mambo gani ambayo nafaa kuelewa ili nikaweze kupigana vita na kushinda. Na ujue ya kwamba vita ni vya kiroho vile nimesema. Jambo la kwanza katika wakati wa vita, kuna kitu ambacho kinaitwa mapping ama survey. Unafanya mapping. Mapping ni ile hali ya kutafuta ile vita unaenda kupigana nayo ni vita ambayo inatoka wapi na inakaa namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ujiulize ile vita unaenda kupigana imetoka wapi na inakaa namna gani, ili ukaweze kushinda katika hali ya ile vita. Kama hauelewi ile vita unapigana, ujue ya kwamba you are prone katika hali ya kuangamizwa. Ujue ya kwamba you are prone katika hali ya kuangamizwa. So kuwe na mtu ambaye anaelewa kile ambacho kinafaa kufanyika wakati unajitayarisha katika vita. Wakati miezi inakuja, ujiulize nini ambacho kinahitajika mimi nikaweze kufanya sababu ya vita. Sababu ya vita. Maana vita zitakuwa nyingi. Vita za kifamilia, vita za kimakanisa, vita za kimakanisa. Unakuta kanisa linainukia kanisa lingine. You'll see it in your own eyes. Utaiona na macho yako. Maana kuna wale ambao wanataka hii, kuna wengine ambao wanataka hii nyingine. Just wait and see. Kuna wale ambao wangetaka kuunganishwa na hawa, kuna wale wengine ambao wangetaka kuunganishwa na wale wengine. So lazima kuwe najua jinsi ya kupigana vita. Na haya mambo yote ni ya kiroho. Tunakaribia kurudi kwa Kristo katika dunia hii. Tunakaribia kurudi kwa mwana kondoo katika hii dunia. Ile uovu utakuwa ni mwingi, lakini Kristo mwenyewe atasimamisha watu wake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mapping. Wakati Daudi alienda kupigana na Goliathi, kuna kitu ambacho alifanya. Aliuliza ati nini mtu atapatiwa akipigana hii vita? Ati hii vita inakaa namna gani? Ni muhimu ukaweze kujua katika vita inakaa namna gani, nini ambacho kitafanyika baada ya vita, ili utembee katika the knowledge ya Mungu, ili utembee katika kujua Mungu anafanya mambo namna gani, ili utembee katika hali ya kuelewa kile ambacho Bwana anataka ukafanye. Jina la Bwana lipewe sifa. Are you there for God? Are you understanding what God wants you to do? How deep are you katika ile vita unataka kuanzisha? How deep are you katika ile vita unataka kuanzisha? Kama ni mambo ya familia yenu, are you deep enough to understand ya kwamba lazima utembee ukijua ile mizimu unapigana nayo imetoka wapi na inaelekea wapi? Watu wengi wamefanya maombi, lakini unakuta hakuna the results ambazo wangetaka zikaweze kupatikana. Results zinakuwa ya kwamba they are very minimal, sababu haukufanya mapping vizuri, haukufanya survey vizuri, haukufanya jinsi ya kujua vile ambavyo ile vita inakaa, haukujua unapigana na mizimu na mapepo inakaa namna gani, haukuelewa vizuri ni wangapi ambao wanakuja upande wako. Yes, najua ya kwamba tunafaa kuelewa walio upande wetu ni wengi. It is very much important to know very well vile ambavyo tunapigana vita, ni nini ambacho tunafaa kukutana nacho. Daudi akauliza ati kunasemekana yule atakayeshinda vita hii atapewa nini? Kutakuwa namna gani? Mapping. Paul akasema nimezunguka sana huku wakati nimekuja nikaona mmeweka vitu vya ibada kila mahali, vitu vya ibada kila mahali, maana nyinyi ni watu ambao wako na kidini ndani yenu. Lakini pia kuna ile nimeona mmeinua, inasemekana ya kwamba ni to the unknown God, ama Mungu asiyejulikana. Huyo ndiye nimekuja kuhubiri, maana hamumjui. So lazima kuwe na mtu atakayejua kile ambacho kimekuwa kikifanyika, ili wakati wa kupigana akajue anapigana namna gani. I declare over your life, Mungu atakupatia wisdom na insight ya kupigana vita ambayo unaijua, na kama vita haikuhusu, try as much as you can kuiondokea. Bwana asifiwe. Vita ambayo haikuhusu, Jaribu sana kuiondokea, jaribu sana kuiondokea, maana kama hautaiondokea, kuna vita ambayo umewekewa wewe mwenyewe. Kuna vita ambayo umewekewa wewe mwenyewe. Kwa hivyo usiongezee vita ambayo haufai kupigana, maana hautakuwa na neema ya kuishinda. Hautakuwa na neema ya kuishinda. Na kama hautakuwa na neema ya kuishinda, then utakuwa embarrassed. Utakuwa mtu ambaye anaaibika. Utaaibika. Na hatujaitiwa aibu, tumeitiwa utukufu, tumeitiwa neema, tumeitiwa baraka. So kuwe na mtu ambaye ako na uwezo wa kujua jinsi ya kuavoid vita ambayo wewe mwenyewe haujaitiwa. Kuna watu ambao they can pick battles from anywhere. Vita ambayo haikuhusu, vita ambayo sio yako, vita ambayo haitakufanya mfalme, vita ambayo haitakufanya utukufu uje kwako. So vita kama hiyo iondokee, maana kila mtu anajua mashetani za kwao na za kwake. Kwa hivyo kama hujatumwa, ujue ya kwamba wewe si Musa, na kama wewe si Musa, tulia ukaongozwe tu, ili usije ukatafuta kitu ambacho hautashinda, ili usije ukaenda kutafuta kitu ambacho ni cha kukumaliza. So have the insight of what you are going to fight. Vita vya Tanzania ni vya Tanzania, vya Uganda ni vya Uganda. Kwa hivyo wewe ukienda kupigana vita kule na wewe mwenyewe hujaelewa ya kwamba hata haufai kujihusisha, you'll end up losing and you lose in a very shameful way. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus Christ. So it is necessary for somebody to know the power of mapping and knowing the history ya ile vita unaenda kupigana nayo. Imekula watu wangapi? Walikuliwa wapi? Waliangukia wapi? Ili ujue the history ya ile vita ambayo unapigana. You know the history of the battle that you are fighting. Ujue ya kwamba imetoka wapi. Ujue ya kwamba imefika wapi. Ujue imemaliza watu aina gani. Wale wanapigananga hutumia vita ama silaha zinakaa namna gani. Ukishaelewa namna hiyo, utaweza kujitwika silaha ambazo unajua ya kwamba hauendi urudi bila kupigana na kushinda. My prayer is that God will give you wisdom na kufunulia the history of the battles zile ambazo unapigana nazo, akupatie wisdom ya kutafuta historia ya ile battle. Kuna vita katika ulimwengu wa kiroho zinaitangwa spiritual ama historical, spiritual historical or historical spiritual injustices. Kuna watu ambao hawakufanyiwa vyema miaka ile ambayo ilipita, na ikawa ya kwamba kuna injustice katika ulimwengu wa kiroho. Ile injustice ikakuwa carried forward katika generation. Ndiposa unakuta ya kwamba watoto hawawezi kusalimiana, the cousins hawawezi kusalimiana, maana ya injustice ambayo ilifanyika kule mbele kabla ya watu waweze kuzaliwa kizazi hiki. Hiyo historical injustice katika mambo ya kiroho hawezi enda kuipigana tu katika ulimwengu wa kawaida. Lazima ujiulize imeanza namna gani, ili ukipigana ukate ile minyororo, ukate yale maagano, ukate vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika. Kuna watu pia wamezaliwa na cousins na ikakuwa ni vita imekuwa pale. Hiyo ni kama maagano yamewekwa. Ukute ya kwamba cousin fulani alirape cousin mwingine fulani na wakazaa mtoto. I was looking at a story ya msichana ambaye anasema ya kwamba alizaa na ndugu yake na anaishi na bitterness, na akachukua yule mtoto akang'oa macho. Alikasirika, akachukua kitu, sijui ni mti, akamrushia na akamng'oa macho sababu ya zile hasira. Ni kwa nini alikasirika? Maana mama yake alimforce kufanya kazi kwa ndugu yake, naye ndugu yake ako na shetani, alikuwa anafanya mambo kinyume na matarajio, and he is the only brother ambaye ameinuka katika ile familia, na akachukua yeye akamrape na akazaa mtoto. Yani the day of raping, the day of that rape is the day ambayo alipata mimba. Na alipoambia mama yake, mama yake akamfukuza. Look at that kind of a family. Historical injustices katika ulimwengu wa kiroho. Usiende kupigana zile vita tu kawaida. Kwenda kuoa mtoto kama yule, kwenda kuoa mtu katika ile familia, Unajichukulia nuksi za maisha katika maisha yako, unless kuwe kwanza kuna mtu atakayeingia na upanga wa kukata laana ya kifamilia. Hawezi olewa na mtu ambaye amezaliwa na ndugu ya mama yake na usurvive hiyo ndoa ukiwa na amani. It is not possible. It is not possible unless kuwe na mtu atakayeelewa jinsi ya kupigana vita za kiroho. Lakini kile kizazi tuko nacho hakioni kitu kubwa. Ndiposa watu wanazika watoto hapa na pale, watu wanakufa wakiwa wachanga, maana hawaoni kitu kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Hawajui ya kwamba maisha ni roho. Nimeombea watu wangapi ambao wengine hata wamezaa na cousin, wamelala na cousin zao katika hiyo nyumba yao. Cousin ametolewa mbali, Gishagi asaidiwe, amekuja na roho za kule kwao, amekuja ameingia katika nyumba. Mama ni mlevi, baba ni mlevi, watoto ni walevi. On this other side wanaanza kufanya vitu ambavyo hata si za kawaida, na mzazi hawezi elewa ya kwamba hii ni laana ambayo inaingia. You have to understand the insight. Then wewe mwenyewe unakuja unasema ya kwamba mimi kama sitaoa huyu siwezi oa mtu mwingine. Wakati ambapo shetani anataka kumaliza familia ama mtu, kuna wakati shetani huachilia roho ya kupenda vitu ambavyo havina kesho ya huyo mtu. Unakuta ya kwamba mtu anapenda kitu ambacho chenyewe kiko na alama ya destruction, ili atumie kile kitu kumaliza huyo mwanadamu. Njia moja ya shetani kumaliza mtu ni kumpatia tamaa ya kile ambacho kitamaliza. Ukitaka kujua vizuri, angalia vile ambavyo Samson alipenda Delila na anakanywa na asikii. Kwa hivyo anatumia shetani, anaweka shauku ya kunywa maji ya sumu. Unasema sitaki hii, nataka hii. Unaambiwa hapana, wacha kutumia hii maji, hii ni expire, nataka hii. In the long run shida inaingia. Katika familia ya Daudi kulikuwa na shida kubwa, maana kulikuwa na mtu alikuwa advisor wa watu wa familia, na akaadvise watoto wa Daudi, akaadvise kijana mmoja, akamwambia kama umesikia moyo wako umependa sister yako sana, usiogope, fanya hivi, nenda umchukue, ambia baba yake akupatie ruhusa akuja akutengenezea chakula, jifanye ya kwamba wewe ni mgonjwa sana. Na akajifanya mgonjwa, na akapatiwa advice mzuri sana ya kwamba kulingana na macho yake ya kwamba sasa wewe jifanye ni mgonjwa na uende ulale, akuja akupikie, akija kupatia chakula ulale na yeye. That was the beginning of destruction ya familia ya Daudi. Katika vita kuna vitu unafaa kuavoid sana, especially kile ambacho unasikia kwamba you are craving, ni kama ya kwamba huwezi survive bila hicho kitu. Unasikia ya kwamba bila mwanaume fulani mimi siwezi ishi. Usiwe kama yule mwanamke aliambia bwana yake, give me a son or I die. Wakati mmoja Sara aliambia bwana yake, chukua huyu msichana kutoka Egypt, Mwafrika huyu, ulale na yeye unipatie uzao. Alipopata mimba pande hii akaanza kumdharau. Baada ya kumdharau, kuna kitu kilifanyika. Alimrejelea akamwambia, mimi nataka uweze kuamua umalizane na huyu mwanamke ambaye umemweka mimba hapa. Maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke ambaye anaitwa Sara alimwambia ya kwamba may God judge between you and me. Hiyo ni baada ya kufanya hizo blanda zote. Kuna wakati unaweza sikia kwamba tu nasikia kutoka niende, nitoke kwa kanisa niende tu, nitoke mahali niende. Unasema ya kwamba Mungu amenizungumzia, Mungu ameniambia hivi na vile. Saa nyingine mtu anafikiria kwamba ni Mungu anamwambia, na sio Mungu, ni mashetani za kweli zinataka kumaliza. Inakwambia kwamba toka uende ukafanya kitu fulani. Unapoenda kupigana vita, kwanza jua ni mashetani gani hufanya mahali pale, ni madimoni gani hufanya mahali pale, inafaa kudiliwa leo namna gani. Kaa na watu waelezee, when we go to that crusade, to that convention, si expect 1 2 3 4 kama kiongozi wenu, maana kuna mambo haya na mambo haya na mambo haya. My prayer is that today God will give insight kwa mtu ambaye anaelewa kile namaanisha.
Ili familia yenu ikaweze kuinuka, ili kule Mungu amekuweka ukaweze kuinuka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vita tunavyovipigana nazo ni za kiroho, my friend. Hawezi kuwa mtu ambaye hana mambo ya kiroho ndani na usurvive hii anga, ni nzito. Ile maisha tunapigana nayo saa hii, zile mashetani tukaona ni mashetani za siku za mwisho, end days demons, ambazo watoto wako na uwezo wa kutukana wazazi na wasiulizwe. Wewe mwenyewe siku za kitambo ungejibu mama yako, utagongwa mpaka na sufuria, utalala mapema bila kukula. But siku za leo unakuta people can behave the way they would want. Children can behave the way they want. Na mtu haoni kitu kubwa. Naoni kitu kubwa ya kwamba kile kizazi tunalea saa hii ni kizazi ambacho kina shida pale mbele. Pale mbele. Kanisani hawasikizi neno, wako kwa TikTok, wako kwa simu. Any child that you take to church, nyang'anya yeye simu asikize neno. Hata kama haelewi sana, ni dhambi kubwa kupeleka mtoto kanisani alafu yeye mwenyewe asikizi Mungu, anangojea umpatie simu. No. Kwa darasa anasikiza mwalimu, kule kwingine anasikiza mwalimu, lakini kwa kanisa yeye ako kwa simu. Kuna kizazi tunatengeneza, kama kwa shule haendi na simu, kama mwalimu anasema A for apple anasikia. Hata kanisani, anybody ambaye ungetaka uwe na future na watoto wako, never make a shortcut in life. Maana huwezi peleka mtoto mahali ambapo wewe mwenyewe hautaki asikie neema. Maandiko yanasema kwamba fundisheni hao watoto na vizazi vyao, wakilala na wakiamka, wakisimama na wakiketi, wapatie hayo maneno wayatafakari. Maana tuko katika warfare field. Katika warfare field lazima kuwe na watu watakaoelewa ya kwamba hata mtoto lazima apate hii neema ya kupigana vita. Neema ya kupigana vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uinue kizazi, maana huwezi kuwa mtoto wako asikizangi neno na una expect yule mtoto atapigana kupitia neno. Ujue ya kwamba unalea watu ambao hawatawahi shika microphone waambie watu Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wako wanakaa tu wameng'ethia kwa kanisa na simu zao, ujue ya kwamba you are endangering, maana hao watoto hawatawahi kuwa pale mbele waongoze watu, maana wajalewa, hawajui umuhimu wa kutulia mahali pamoja. Lakini ukienda kwa ofisi ya mkubwa fulani, unanyang'anya mtoto simu na unaweka kwa kipochi. Hivyo ndivyo watu wamekosea ulimwengu wa vita seriousness. Hivyo ndivyo watu wamekosea neema seriousness. Lazima kuwe na mtu atakayeelewa. Lazima tuoneshe watoto wetu jinsi ya kupigana vita. Watu ambao wako responsible, watu ambao unaweza mwambia ningojee stage akiwa kijana na anatulia pale. Mtu ambaye utamwambia kwamba nenda kwa fulani na ufike wakati huu na afike wakati ule. Hiyo ndio vita unafaa kupigana nayo katika ulimwengu wa kiroho. Usiwe ya kwamba wewe unalea watu ambao hawatawahi kusaidia in the near future. Watu ambao tuko nao ni watu wa saa hii, saa hii. Katika kwa chief wanaweza kutulia, katika hospitali watatulia, lakini kwa kanisa na kwa madhabahu they behave the way they want and they expect their future to be illuminated with the glory of God. It's not possible. Lazima mtu akaelewe ya kwamba vita vya kiroho sio mchezo. Hawezi kaa na watoto ambao hawakui kiroho, itakuwa jitihada kubwa sana. Lazima kuwe na milestones ya kwamba amepita hii stage, amepita hii stage, amepita hii stage, ili aanze kuzaa na yeye watoto wengine. Mtoto hawezi kuzaa mtoto. Ndiposa mzazi ambaye watoto wake milestones zinakuwa na shida, huwa mtu ambaye anaumia moyo sana, maana anajiuliza, how will the future be? But today I come to you in the name of the Lord. Let there be somebody who is able to understand how to fight the battles. In every history of your battle, take notes.
Unapoenda katika meditation, kuwa mtu wa kuchukua kalamu na karatasi ama kitabu, uandike kile ambacho Mungu ana drop katika maisha yako. Unaanza kuandika, unaanza kuandika. Hata mbinguni kuna vitabu. Mordekai alisaidiwa na vitabu, vitabu vya kile ambacho alifanya. Take record of anything ambacho Mungu anakuambia, then anza kuscrutinize na kutafuta sauti ya Mungu, nayo itasema namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Anybody ambaye huwa hajui siri ya kuandika wakati anafundishwa, ako na shida kubwa sana, ako na shida kubwa sana. Ndiposa Wakristo wengi hawanawili, hawapenyi, maana they do not take notes kile ambacho wanafundishwa. They do not take notes. They do not take notes. They have no physical Bible kama hii. Hawana wakati wa kutulia wasikize. Ile kitu wanangojea ni kusema amina. May God help the church. May God help the church. Kuwe na watu ambao they can be assisted. Kuwe na watu ambao wanaweza kuelezewa. Wale tumetembea nao wanajua ya kwamba yule mtu tumetembea na yeye na ako na uwezo wa kusikiza, ako mahali sahihi. May God help somebody ya kwamba katika vita utashinda in Jesus mighty and precious name. In Jesus mighty and precious name. Katika vita huwezi pendeza kila mmoja. Ukipendeza kila mmoja ujue ya kwamba kuna mahali kuna shida. Kuna mahali kuna shida. Praise the name of the Lord. Lazima ujue kuna mahali ambapo kuna shida. There must be somebody to understand how to survive in the name of Jesus Christ, Son of God. Historia. Naye Hagai akauliza, who is left among you who saw this house in its former glory? How does it look to you now? Does it not appear to you like nothing in comparison? Nani ambaye amebaki? Ambaye yeye mwenyewe, nani amebaki ambaye aliona hii nyumba katika utukufu wake? Saa hii mkiangalia inaweza fanana vile ambavyo ilikuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Inaweza fanana vile ambavyo ilikuwa. Na katika mambo ya historia na survey na mapping, kuna vitu tunaitanga patterns ama parameters. Nini kinaoneshana katika ulimwengu wa kiroho? Ni pattern gani ambazo zinajitokeza unavyopigana vita? Pia angalia kama ni majina ya your firstborns, angalia kama ni wasichana wale ambao ni wa kwanza, angalia nini ambacho kinajitokeza. Hiyo inaanza kukuonesha kule ambako unaenda ukiingia katika undani. So you understand very well katika hiyo mambo, ujiulize nini ambacho ninaona. Matthew 22 verse number 25. There were seven brothers amongst us. There were seven brothers amongst us. The first one married and died without having children. So he left his wife to his brother. The same thing happened to the second, third brothers, and third brothers, down to the seventh. So kwa watatu na wasaba ikafanyika ya kwamba wanakufa, na yule mwanamke baadaye akafa. Those are patterns in a family zinazokusaidia kujua kuna mahali kuna shida, kuna mahali ambapo hakuendelei vizuri. Maana katika vita kuna watu ambao unafaa ku note very well. One is that kuna agents of warfare ama agents of battle. Kuna watu ambao hutumika kama agents wa kuachilia vita. Wewe unaweza kuwa hawajui, yule msichana anaweza kuwa hakuwa anajua, haelewi ya kwamba yeye ni agent wa kifo. Kuna watu ambao wanaweza kuwa mahali but they are agents of death. They are agents of sicknesses. They are agents of certain patterns in our life. My prayer is that today every agent wa destruction katika familia yenu ataondoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu ambao hutumika, anaolewa katika boma ama anaoa katika boma fulani, na yule ambaye anaingia inakuwa ya kwamba ni shida. Even in national matters, katika vita vya nchi, kuna watu hutumika kama agents of destruction. Jezebel is a good example. Delilah is a good example.
Na nakwambia ya kwamba kama watu hawezi elewa namna hiyo, watapigana vita wakilaumu mtu na mwingine, wakati ambapo unafaa ujue katika vita vya kinchi ama za nchi za taifa, kuna kitu unafaa kuelewa ya kwamba huwa imeinuka watakaoingia kama agents, they are very high ranked, hata kama waonekani, hata kama waeleweki, they are high ranked in the spiritual. Kwa hivyo Jezebel hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni agent wa kuingia katika realm za kitaifa, akamate mfalme na policies za kwake zianze kuwa ya kwamba ndizo zinafanya kazi. Jiulize katika taifa lenu, wewe ambaye unanisikiza, ni agency gani inatumika katika mambo ya destruction? Maana kama watu hawaelewi, hawawezi kujua jinsi ya kupigana vita vya kitaifa. Mtaishi, tutaishi ama wataishi wakisema ya kwamba ni wakati wa maombi, maombi ya kitaifa, maombi ya kumtafuta Mungu and all that, but they must be ready to understand kila agent anayetumika. Maana kama hakutakuwa na Jehu, watu watakaa wakiomba, lakini mambo hayajibiwi. Maana lazima watu wajue umuhimu na fanaka za kupigana vita kwa kupiga chanzo ya ile vita. Bila kuelewa na chanzo na historia na kufanya mapping, watu watakuwa wanapigana vita. Maana huyu nabii ambaye ni Jezebel, ambaye alikuwa ni the queen ama alikuwa ni princess wa Ithobal, alikuwa mtu ambaye alikuwa na historia ya kuwa katika madhabahu ya miungu ya Baali. Ndiposa alipoingia Israeli waliabudu miungu yao. Today I speak to the nation, your nation from wherever you are, ya kwamba Mungu akusaidie usiwe mtu ambaye haelewi kile ambacho kinapiganwa nacho, maana watu wakiwa watu ambao hawaelewi. Na katika maombi, repentance ya taifa ni kitu ambacho ni cha maana sana. Bila repentance na bila kumrejelea Mungu. And what is repentance? Repentance ni kuacha, ni kukiri, kutubu na kuachana. Hawezi kuwa ya kwamba unatubu hapa ili uweze kurudia yale makosa tena. Haiwezekani. Lazima ya kwamba mtu anatubu na anaondokea. Na kuondokea ni expense. Kuondokea ni ya cost. Repentance is costly kuliko kutubu, kuliko kusema, kukiri. Watu wana confuse mambo ya kukiri na kutubu. Kukiri ni ya kwamba nimefanya makosa, nimefanya makosa, nimefanya makosa, nisameheni, nimefanya makosa. Lakini kutubu ni ya kwamba nimefanya makosa, nisameheni, na unaambia moyo wako sitarudi kufanya vile tena. Yesu akaambia mwanamke, nenda na usifanye dhambi tena. Hiyo ndio repentance, ya kwamba you have turned from that evil way. Kama ulikuwa unaenda east, ya kwamba na ulikuwa umetumwa kutoka west, unaelekea, unakuta ya kwamba umedivert, umeanza kwenda upande wa north. Unatoka hiyo north, unaanza kupursue kule ambako Mungu anataka ukaweze kwenda. Let there be somebody today to map, to take history na urepent na urudie Mungu. Familia yako irudie Mungu. Uamini Mungu ya kwamba ataweza kukusaidia, ataweza kukuwezesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jeriko kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida katika Jeriko. Na ile shida ilikuwa ni kwamba kulikuwa na utasa. Kulikuwa na shida kubwa sana. Shida ya maji. Na wazee wakasema ya kwamba ukiangalia Yeriko inakaa ni nzuri sana. Inakaa ni nzuri sana. Ukitazama inaonekana iko sawa. Imejengwa vizuri, imeinuliwa vizuri. It is a city by itself. It's a city by itself. Hivyo ndivyo wazee walisema. Second Kings chapter number 2. Then the men of the city said to Elisha, please, please, note our land, our Lord, that the city's location is good as you can see. Mahali ambapo hii city ipo ni mahali pazuri. But the water is bad. Maji yake Ni mbaya. And the land is unfruitful. Nayo nchi haina mazao, hakuna mazao katika nchi. Kuna shida kubwa. Maana ni gani? The land is okay kulingana na mahali ambapo iko, the city. The city is quite in order, lakini maji yake inayoingia iko na shida, iko na shida kubwa sana, iko na shida kubwa sana. Akasema nipatieni bakuli, na ile bakuli mtanipatia. Maandiko yanasema ya kwamba he put some salt in it. So they brought it to him. Bring me a new bowl, bakuli ambayo haijatumika, bakuli ambayo haijatumika. Na wakati wa kudina mambo ya kupigana vita, ujue ya kwamba nimekwambia kuna agents, na pia katika ufalme wa Mungu kuna wale Mungu hutumia, kuna wale ambao Mungu huwa anawatumia. Glory be to Jesus Christ. Alitumia Elisha kuponya mchi, na kuna kitu ambacho kilifanyika. Akasema nipatie instructions. Kuna mama ambaye alitumiwa watu wa kumumaliza, Elisha akamuokoa kupitia instruction. So katika hali ya vita lazima kuwe na humility. Wale wazao wanasema our Lord, ukiangalia katika nchi yetu ama this city inakaa ya kwamba iko sawa, lakini kuna shida kubwa, kuna shida kubwa, maji yako na shida na huku uzao hakuna. So lazima kuwe na mtu atakayeelewa umuhimu wa kujua hali ya kuheshimu agent yule Mungu anatumia ili atumike katika hali ya kuangusha kile ambacho shetani amekuwa akitumia. The Bible says he put some salt in it. Bring me a new bowl and put some salt in it. So they brought it to him. Walipomletea akaweka katika maji na ule mji ukapona. Hakuna utasa, hakuna hali ya kuafya kwa mimba, hakuna hali ya kuwa na shida ya uzao katika mahali pale. Nani walifanya namna hii? Maandiko yanasema ya kwamba the men of the city. Kuna watu ambao ndio wako na historia, wale ambao mtaoa, wale ambao mtaolewa. Siku ya kwenda kuona boma, ukisikia mzee amekwambia angalia mahali fulani, unafaa uelewe ya kwamba kuna kitu anajua ambacho wengine wanaweza kosa kujua. Kuna siri katika hali ya kujua namna ya kuelewa wale watu wanarelay the message. Wale watu ambao walipeana Delilah kwa hiyo mwanaume anaitwa Samson, ni wazee wa Wafilisti. Wale watu walikuwa na connection ya madhabahu na miungu ya Wafilisti. Hao ndio ambao walipeana Delila, na wakati walijua ya kwamba Delila amefanya kile ambacho walikusudia, kuna kitu ambacho walifanya. What did they do? Walienda kwa Delila na pesa ikiwa mkononi. Walienda kwa Delila na pesa ikiwa mkononi. Ndio maandiko yanasema walienda kwa Delila na pesa ikiwa mkononi, maana she was on a mission. Kuna vita watu fikiria ni za kawaida. Kuna mapenzi ambayo ni ya kishetani. Unapenda mtu kiwango ya kwamba hata unaweza kumeza wembe sababu yake. Ni shetani amekutengeneza tu ili ajue vile ambavyo atakumaliza. Kuna watu ambao unakuta ametumiwa roho ya kumhangaisha, anapenda kitu fulani, anapenda gari fulani ya kumumaliza, ya kumweka chini. Unakuta mtu anapenda, mimi siwezi kaa bila, lazima, na anasema ya kwamba lazima niende mahali fulani. Little does she or he know ya kwamba hapo ndipo ataishia, hapo ndipo maangamizo yake yalipo. There should be people to understand ya kwamba kuna agents wengi ambao shetani anatumia siku hizi kumaliza watoto, kumaliza watu, kumaliza familia, kumaliza ndoa, kumaliza kile ambacho Mungu ametengeneza siku mingi. Unaweza jenga familia kwa miaka mingi, unaweza jenga watoto kwa miaka mingi, lakini iwe siku ya kumaliza wale watoto ni moja tu. I declare by the grace of God, kile Mungu amekusaidia kwa siku kadhaa hakitakwisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakutetea, Bwana atakusaidia, Bwana atakuonekania. May God give you grace. May God give you grace. May God give you grace.
Maandiko yanasema ya kwamba in the book of Psalm chapter number 37 verse number 22, maandiko yanasema very clearly, the Bible says, surely those who he blesses will inherit the land. Will inherit the land. But the cursed will be destroyed. Kuna watu ambao kuja na laana wamebeba. Kuna watu ambao mtu akilala na wao laana imeshaingia. Kujitoa pale ni shida kubwa. Biashara zinakwisha, familia inasambaratika. Ni mwanaume anaonekana ni mzuri, lakini akishaingia katika maisha ya mtu fulani, ama alale na yeye ama wakule na yeye, exchange inafanyika in the spiritual. Why? Sio mtu wa kawaida. The man is an agent. The woman is an agent. The woman is an agent. Inakuwa maisha imeanza kubadilika. I declare today, kila kifungo ambacho kiliachiliwa kupitia njia yoyote na wanadamu wakatumika as agents of destruction, Mungu apigane vita, Mungu aweze kuingilia, Mungu aweze kuleta neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu katika kazini unakuta ya kwamba ni watu ambao ni wa kisirani, wanatumika kama agents wa destruction, wanatumika kama watu ambao wanatumika kumaliza wengine. They are there dedicated. They have been ordained to destroy others. Ni watu ambao they would want to survive alone, wamalize wale wengine, wanawazima, wanazima miangaza yao, wanazima neema zao. But today I come to you in the name of the Lord. Ile promotion umeitafuta siku nyingi, wale wameikukalia ya kwamba haitawezekana, may God arise, may God scatter them katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu ambao they are neighbors, neighbors of destruction. Wale watu ambao hawawezi shikilia mtu, ama wakikushikilia wanataka kujua siri zako za ndani. Wakiona ya kwamba umefanikiwa kuliko wao, wanakuwa ni watu ambao ni wa kukuangamiza ama kukuhangaisha. I declare today by the power in the name of the Lord, Mungu akupatie hekima ya kujua marafiki zako wa ukweli, the power of discernment, the power of understanding, kile ambacho watu wamejifichia katika mioyo yao, nayo neema ya Bwana itakusaidia. May today be a day of the blessing of God. Psalm 37 verse number 23 inasema ya kwamba the steps of a man, the steps of a righteous man or a good man are ordered by the Lord, who takes delight in his journey. Who takes delight in his journey. Mungu akaongoze hatua za miguu yako. Mungu akaongoze hatua katika kazi zako. Kile ambacho utafanya kutoka huu mwezi unaingia, uwe ni mtu wa kufaulu. Mungu akusaidia kwamba uwe wewe ni mtu wa kufaulu. Tunaingia katika mwezi wa sita, mwezi ambao nimeambia wengi ya kwamba hapa Mungu tu azidi kutusaidia. Na afungue macho pia ya wale ambao wako na authority. Afungue macho ya wale watu ambao watajielewa, ili wajue ya kwamba hapa kuna mambo ambayo yanafaa kuangaliwa katika darubini ya kiroho. Katika darubini ya kiroho. Kuwe na mtu atakayejua umuhimu wa kupigana vita na kushinda. Jina la Bwana lipewe sifa. Umuhimu wa kupigana vita na kushinda. Na utashinda ile vita. Hautaangamikia hapa. Utaona mwezi ujao, utaona mwezi ule mwingine, utaona miaka ijayo kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu. Magonjwa yaliyoletwa kwako kupitia njia yoyote, Mungu anakuja kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Chochote ambacho ibilisi ametumana, ile bahasha ilitumanwa kwako ya kukumaliza, Mungu anaenda kuiondoa katika maisha yako. Kuna vitu mtu hupatiwa kama zawadi za kumumaliza tu, za kumhangaisha, za kumtoa katika uhai ule ambao Mungu amempatia, na ajui.